Sababu moja katika asbab za kuwafanya watoto waharibikiwe katika maadili ni zile hali za talaka zinavyotolewa na kile kinachokuja baada ya talaka na vile vinavyosababishwa na maisha baada ya talaka kwa mume au mke. Kuna mambo pale yanatokea mengi sana, mengi mno. Talaka, ndugu zangu, ni nyingi mno katika society yetu, na ukienda pahala popote ukiuliza katika ima ofisi ya kadhi au ofisi ya mufti, basi utakuta kuna mafaili chungu nzima, na kila kesi ikichambuliwa ikitajwa inamshinda mwenzake. Hizi talaka zimekwisha kuwashinda mpaka wale makadhi na majaji, namna ambavyo zimekuwa complicated. Wengine wanazitaka wenyewe wanawake, wengine wanapewa kwa dhulma na jeuri na udwan, wengine ni mambo ambayo hayaelezeki katika talaka. Inabidi kadhi azivunje ndoa kutokana na hali moja mpaka nyingine, zinakuja kwa style tofauti tofauti. Baada ya talaka, victim wakubwa au dhahia, waathirika yani wakubwa ni watoto. Ndio maana niliwahi kuambia ukitaka kumwacha mke, pamoja na yote ambayo yanakufanya utoe talaka, basi kabla ya kumwacha fikiria haya mambo. Kwanza fikiria, na we mwanamke pia, kama una maana wanawake ndo mstari wa mbele wao katika kuomba talaka. Mimi siwezi tena kuishi na wewe, mimi nahisi bora uniache, kwa sababu wanawake wengi wanafikiria, wengi wao walio katika ndoa wanafikiria pale katika ile ndoa ile wanadhalilika tu kwa mtu ambaye hajajua thamani yake. Kwa hiyo anajua mimi nikitoka hapa kuna wengi ambao wananihitaji na nitapata better life kuliko ya mwanamume huyu. Ndio fikra za wanawake wengi wengi, walio wengi, kwa sababu hususan ukiwa umeolewa ndo chuo chako cha kwanza, hujawahi kuexperience maisha, kila kukicha unamdharau yule mumeo, unaona bwana niache tu, kwa sababu kuna wanaume wengi wanakudanganya. Ukipita ukienda sokoni wanakusifia, wanakupa maneno mazuri ambayo mumeo hakupi, labda wanakuhonga vizawadi vidogo vidogo. Unaona huyu sasa kama siku zote ananipa maneno kama haya kuliko yule babu kule, akinioa huyu mimi si nitakuwa nimestarehe. Unasahau kwamba hata huyu babu huyu unayeomba talaka huyu, siku za mwanzo hivyo hivyo alikuwa anatoa mashairi kila baada ya sekunde 2 anakupa, zimepotea tu baada ya kuoana. Ndo wazungu wasema nikah au zawaj maqbaratul hub, yani love inapotea. Nasema ile marriage ndo grave ya love, ndosema kwa sababu ya experience ya maisha ni yani ndoa ni kaburi la mapenzi. Ukishakuwa hujaolewa, mapenzi moto moto. Vijana hawa utaona hajatumwa hata zawadi anapeleka. Ikifika minasaba kama hii anapeleka futari, anapeleka nini. Sisemi yani kwamba ndo vitu vya kufanya, lakini unatumwa, hutumwi na mtu. Ukifika pale nyumbani, kama hujaposa ile, hujaoa, kama kuna watoto unawabeba beba, yani aonekane mchumba wake anapenda sana watoto, kumbe hupendi hata mtoto mmoja. Unajionyesha tu mbele ya watu, anacheka kwa sababu ndio mambo yao vijana. Unakwenda pale umevaa sunglass nini, mtanashati, unanukia, lakini ukija ukiolewa wewe hata roll utakuwa upaki, unanuka majasho kila wakati, unalala hivyo hivyo, hata miguu ukoshi, mnanuka vumba hivyo hivyo, mnalala pamoja, unaiharibu ile ndoa. Kumbe mkiwa pamoja ile ndio unatakiwa kila kitu kizidi kiwe kizuri. Sasa wanawake wengi wanafikiria mimi huyu akinioa tu, kama hakuna eda mimi ningekuwa naolewa siku ya pili. Na wengine utajara hivyo hivyo akaolewa ndani ya eda. Lakini sasa unachosahau ni kwamba binadamu huwa kuna vitu vinamfanya anakuwa a'ma.
Kuna vitu vinakufanya unakuwa kipofu, huoni. Vipo vitu na vingi vimo katika ndoa. Kimoja kinachokufanya we kijana unakuwa kipofu ni ile wanasema tulil misas au tulul masis, kukikamata kitu kwa muda mrefu. Unapokishika kitu kwa muda mrefu, wanasema tulul misas yubalidu lihsas, kukikamata kitu kwa muda kinakufanya mjinga na kukupoteza hisia. Sasa kama hii tishu nikikamata muda mrefu, mwisho itakuwa sijui kama nimekamata nini. Sasa mke, si ndio maana umekaa naye sana, unaona baada ya kukaa na mume sana au mke sana, unaona zile hisia zimeshapotea, na inatokea inakuwa hivyo kwa sababu ni binadamu. Wakati ulikuwa ukionana na mke wako wewe baada ya harusi, kijana, ulikuwa unakutana naye mara ngapi kwa siku? Sikwambii kwa wiki. Alafu day by day inapungua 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 mpaka unakwenda kushtakiwa mara nyingine na mke wako, mimi hanipi unyumba huyu, leo ni mwezi wa 10, mwaka huu unakaribia, na ukiuliza unasema ni kweli. Sasa imekuwaje? Tulil misas, yale mazoea sasa mshazoeana kila kitu, unahisi kama tena unajilaumu, kwani mimi nilikuwa sioni mpaka nikamchagua mwanamke huyu? Hapana, ulikuwa unaona vizuri. Sasa kwa nini sasa namchukia sana? Na kinyume chake hivyo hivyo kwa wanawake, ni kwamba mmekaa muda mrefu, ile ni ibilisi sasa anakuchochea kukwambia huyu hafai tena, tafuta mwingine, huyu hafai tena, tafuta mwingine. Na kule wanakusubiri tu, wengi wapo, hawapo wengi. Na kama ni mke mzuri huyo, ni mke bora, basi jitahidi uendelee kuwa na subra naye. Na kama ni mume bora huyo mwanamke, jitahidi uwe na subra naye, kwa sababu mke bora, mke mzuri hawaji wengi wengi, anakuwa mmoja tu mara nyingi katika life. Hawana taaddud, yani haiwi kwamba mimi katika wake zangu watatu nilioa wote walikuwa bora, mmoja tu, basi kizidi wawili, ni bahati na mume vile vile. Kwa hiyo usijione kwamba huyu umemchoka ukaona utapata wengine. Pengine huyu ambaye ndo unamwacha huyu, anaondoka huyu, ndo best katika wale ambao ni wake zako, wengine watakaokuja wote ni micharuko. Sasa huna habari. Kwa hiyo subra katika ndoa ni kitu kikubwa sana kabla ya talaka.